Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo ni tarehe 21 ya mwezi wa 11 2022 na ni mwezi mmoja tu umesalia kuelekea katika dirisha dogo la usajili ambalo litafunguliwa mapema ya mwezi wa 12 mwaka huu 2022, kisha litafungwa mwezi wa kwanza kwa mwaka 2023. Ni dirisha ambalo litadumu kwa kipindi cha mwezi mmoja pekee. Na taarifa ambazo nimezipata ni kwamba timu ya Yanga tayari ishapokea taarifa za kocha mkuu Nasreddine Nabi na benchi la ufundi kuhusiana na matakwa ya baadhi ya maeneo ambayo Yanga Sports Club wanahitaji wachezaji. Yes, yapo maeneo ambayo Yanga Sports Club wanahitaji wachezaji kuweza kuziba magap ambayo ya wachezaji watakaoondoka. Kama ambavyo siku ya jana nilikujuza taarifa kuhusiana na usajili ambao Yanga Sports Club watakwenda kuufanya. Nitaomba ninukuu baadhi ya maneno yaliyosemwa na Engineer Hersi Said ambaye anahusika na masuala yote ya kiusajili, lakini ambaye ni rais wa Yanga, akizungumzia usajili wa msimu katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili. Kisha nikwambie kuhusiana na Byaruhanga BOBOSI kutua Yanga mwezi ujao, usajili wake na kutua Yanga mwezi ujao, mambo yamekaa vipi? Anasema hivi: tumejipanga. Haya ni maneno ya Engineer Hersi Said, rais wa Yanga. Tumejipanga vyema kufanya usajili mzuri dirisha dogo hili, kujazia tu baadhi ya nafasi ambazo kocha Nasreddine Nabi ametuambia, ila kabla ya kuanza usajili mpya dirisha dogo, kuna baadhi ya wachezaji tunakwenda kumalizana nao na kuwaongeza mikataba mipya hivi karibuni. Tuko katika mazungumzo nao kwa sasa na kila kitu kinakwenda sawa. Huu ndio muda sasa wa kuona baadhi ya timu zinataka kupata umaarufu kupitia Yanga Sports Club kwa kusema kuna mchezaji tumewashinda, ila niwahakikishieni tu usajili huu mdogo tutaleta top expensive players. Anakuambia wataleta top expensive player, wachezaji wa gharama, wachezaji ghali, wachezaji wa gharama kubwa na wenye uwezo mkubwa. Anasema hivi, staili yetu ni ile ile tu ya kuwatambulisha wachezaji wetu wapya, ila kuna mmoja safari hii tutamtangaza alfajiri. Lakini anawaomba mashabiki kwa sasa waendelee kusupport team katika masuala ya kujisajili kidijitali, lakini pia na michezo ambayo wataendelea kucheza ya Ligi Kuu ya NBC Tanzania. Hapo nilikuwa na nukuu kidogo maneno ya Engineer Hersi Said, rais wa Yanga, akizungumzia masuala ya usajili katika kipindi cha dirisha dogo. Sasa taarifa kubwa ambayo nilionayo ni kuhusiana na Byaruhanga BOBOSI kutua Yanga katika kipindi cha dirisha dogo la usajili, hasa mwezi ujao. Yaani yeye mwezi ujao tayari atakuwa amejiunga na Yanga. Taarifa iko hivi: Byaruhanga kutua Yanga mwezi ujao. Baadhi ya vyombo vya habari nchini Uganda vimeripoti kuwa kinda BOBOSI Byaruhanga mwenye umri wa miaka 20 mwenye uraia wa Uganda yupo kwenye hatua za mwisho kujiunga na klabu ya Young Africans kwenye dirisha dogo la usajili. Ndio taarifa kubwa kwamba kinda huyu mwenye miaka 20 Byaruhanga BOBOSI wa Vipers United ya Uganda anajiunga na Yanga mwezi ujao, na sasa yuko katika taratibu za kumalizia makubaliano na mambo mengine kadha wa kadha. Ndio usajili mkubwa ambao unatajwa hadi sasa ndani ya Yanga kwamba umefikiwa kwa asilimia kubwa. Byaruhanga BOBOSI kutua ndani ya Yanga. Usajili huu unaupa big yes au big no? Share kwenye upande wa comment. I mean comment section. See you next time. Bye bye.